Dada Magreth, karibu sana.
Asante.
Ndio, umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nimetokea Kitunda, nimewafuatilia kutoka TikTok na FB, na kabla ya hapo nilikuwa nakufuatilia sana Wanawake Live.
Okay.
Ndio,
Wow. Unaonekana wewe ni mfuasi wangu wa muda mrefu kutoka Wanawake Live.
ndio, ndio,
Sawa, na nilijua TikTok wako labda watoto wasichana wadogo, kumbe TikTok wapo watu wanaojitambua, wanaojielewa vizuri.
ndio.
Yeah, na wasichana nao wazungumzia jamani, wale ambao mnakosoa sana content zetu za Wadada Center, kwa sababu Wadada Center sisi tumekuja kuleta mapinduzi. Unapoona watu wanakuja hapa, tuna professional, tuna smart, tuna traditional na tuna utendaji wa kazi ambao tukiufuata huo ndo tutaweza kulipwa hela nyingi. Sasa napozungumzia wale wasichana ambao ni waloko, wale ambao wanafanya kazi kizamani, wale ambao wachukulii kazi za ndani kama kazi, hao ndio namaanisha. Simaanishi wasichana wote kwamba hawajitambui, hapana. Hao ambao hawajitambui, ukisoma comment utajua huyu hajitambui, maana yeye kazi yake ni kutaka kufanya kazi kizamani, na kufanya kazi kizamani utalipwa kizamani, mishahara 20,000, 30,000, unataka 500,000, unataka 300,000. Sikiliza ninachoelekeza, kwa sababu mimi nimepita kwenye hizi kazi na nina uzoefu wa muda mrefu na nimefanya kazi kwenye hii Wadada Center kwa muda mrefu, najua mabosi wanataka nini. Kwa hiyo kama unataka hela, nisikilize ninachokuelekeza, kwa sababu ninachokuelekeza ndicho mabosi wanachotaka. Nitaka niweke hivyo ili msichukulie kwamba Joyce Kiria akasema wadada hawajitambui. Sio wote, ila wako wengi ambao hawajitambui. Yaani tena ambao hawajitambui ndio wengi. Kwa hiyo inabidi muingie darasani mjifunze. Ehe, dada Magreth, karibu sana.
Asante.
So nini kikakuvutia ukaja kwetu?
Yaani mimi nimevutiwa na huduma zenu kwanza.
Okay.
Kwanza niseme tu wanawake, kuna mahali especially sisi wanawake ambao ni single mothers, kuna mahali ambapo tunapitia kwa upande wa ajira.
Okay. Okay.
Kwanza unakuta labda mtu, mfano mimi nimetoka kijijini, sikufanikiwa kusoma sana, lakini nikaja nikafuatilia vipindi vyako, nikaona kumbe nguvu yangu mimi na ujuzi wangu mimi na kujiamini kwangu mimi kunaweza kukanipa kazi, hata ile kuhangaika kusema oh, lazima niolewe, lazima nikamtegemee mwanaume anitunze, inawezekana pasipokuwa na mwanaume.
Okay. Wow.
Nikaona mimi mwenyewe naweza kusimama na naweza kwenda pale Wadada Center na nikawa na confidence na nikapata kazi yangu na maisha yangu yakaendelea.
Safi kabisa.
Kutokana na jinsi unavyotoa hizo contact zako za kutuelimisha, mimi nilivutiwa nazo sana sana sana.
Wow, wow.
Ndio ndicho kilichonivutia, nimekuja hapa, nimefika, nimefurahi sana.
Ehe. Karibu sana.
Asante.
Yaani umenifurahisha sana sana. Yaani nimefurahi kuona kwamba kazi ninayoifanya kwa wale ambao wanafuatilia, huwa napenda kuambia mimi sijatumwa kuhudumia kila mtu.
Ndio,
Kwa mtu ambaye ananisikiliza anaona hanielewi au anaona ninachoongea akimuingia akilini, haina shida. Wako akina Magreth ambao watanisikiliza, badala ya kukata tamaa wakisema sasa mimi labda sijaolewa, mimi ni single mother, sasa nipate mwanaume wa kunihudumia.
ndio,
Wakinisikiliza wanaona oh, kumbe mimi nina kila kitu, na ujuzi na nguvu na akili, naweza kwenda kufanya kazi nikaendesha maisha yangu, kwa sababu sio lazima kila mtu aweze kufanana na kila mtu. Umeongea, tukiingia, sitaki tuingie huko kwenye ndoa sana, kwa sababu changamoto ni nyingi.
ndio,
Ina maana mpaka unakuwa single mother, ina maana kuna shida, kuna changamoto ambazo mtu unakutana nazo. Mimi nawaambiaga hakuna mwanamke anayetaka kutoka kwenye ndoa yake, hakuna mwanamke asiyetaka kuolewa, lakini unakutana na mambo ambayo unaona hiki ni nini? Niingie kwenye huu moto. Unaona hapana, ni bora nibaki na mtoto wangu au watoto wangu, nitaendelee na maisha. Kwa hiyo hapo huwa napenda kabisa kupaweka na wanawake wasijisikie vibaya, maana inaonekana kama wanawake kuwa single mother ni kama wao ndio wana shida. Sio kweli. Nataka niseme tena kibibilia kabisa, wanaume ndio wanasababisha wanawake wakuwa single mother. Na yani hiyo haina mjadala, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi. Akiwa ni kiongozi mwenye hofu ya Mungu ambaye anajitambua, nyumba haiwezi kuanguka. Lakini kama hajielewi, nyumba itadondoka tu, na matokeo yake ni single mother. Wewe huwezi kulazimisha, utang'ang'aniana na mtu ambaye hataki kuwajibika, hataki kujitambua, hataki kuongoza familia yake vizuri. Huwezi, unamwacha, unaendelea na maisha. Kwa hiyo single mother wengi wamezaliwa kwa sababu wanaume wameacha nafasi yao ambayo Mungu aliwapa.
ndio,
Sasa hiyo ni mazungumzo mengine kwenye siku nyingine. Hapa tunazungumza na dada Magreth kwa ajili ya fursa, anaenda kazini. Hebu tupe uzoefu wako madam. Uzoefu wako umekuja hapa kama mtaalamu wa mapishi professional.
ndio, ndio.
Tupe tuambie kidogo umepita wapi? Yaani mpaka unasema wewe ni mtaalamu.
Tupe safari yako kidogo.
Okay. Kwanza kabisa mimi safari yangu haikuwa rahisi. Mimi niseme tu ni mama nilizaliwa kwenye familia ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo nikaanza nikiwa na umri kama wa miaka 18 20, nikajihusisha na kikundi kimoja cha kupika kilichoko pale Moshi Majengo.
Okay.
Nimeendelea kupika, nimepika pale kwa muda kama miaka 2 3 na kile kikundi, nikawa mzoefu. Baadaye sasa nikatoka nikafungua catering yangu, nikaja Dar es Salaam nikafungua catering yangu mimi kama mimi.
Wow.
Ndio. Baada ya hapo tena nikapata fursa ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi.
Hadi nje umeenda?
Hadi nje nimeenda.
Okay.
Na nimesimama kule nje ya nchi kwa miaka 2 kwa professional mapishi na caring.
Wapi huko? Nenda nchi gani?
Nimeenda Oman.
Oman.
Yes.
Miaka 2.
Miaka 2 na nimemaliza mkataba ndio nimerudi.
Kwa hiyo kule ulienda pia kwa kazi za kupika?
Ndio.
Na umesema caring. Caring kwa ajili ya ulezi, kulea watoto.
Ulezi ndio. Watoto, mtu mzima ambaye kidogo ana changamoto ya maumivu, yani mdhaifu wa mwili.
Yeah.
Yes, hivyo.
Pia umeifanya.
Nimeifanya.
Na umefanikiwa, umemaliza mkataba wako vizuri.
Nimemaliza mkataba na nimerudi.
Okay.
Na nikiwa kule nje ya nchi pia nilikuwa nakufuatilia.
Wow.
Na nikasema nikifika Tanzania hata nchini kwangu kuna fursa. Lazima nikanyage kule Wadada Center nikapate fursa na mimi nipate ajira kule nchini kwangu, nibaki nchini kwangu.
Ukae karibu na watoto sasa.
Ndiyo.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Okay, wako wapi watoto?
Mmoja yuko Moshi, mmoja yuko Dar es Salaam shule.
Okay.
Ndiyo.
Sawa kabisa. Kwa hiyo wewe una katika kuja hapa, maana huwa nawaambia wanawake wanaotafuta fursa kwamba hizi kazi zetu ni za kuishi kwa mabosi.
Ndiyo.
Vipi wewe kwa upande wako una uwezo wa kwenda kukaa kwa bosi?
Mimi ni single mother, kambi ni popote, napiga kazi mahali popote.
Kama ulivyokuwa Omani, huwezi kushindwa kwenda kwenye nyumba ya mtu Tanzania ukafanya kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nimependa majibu yako. Yaani umekaa yani tayari tayari. Unajua ya kwa kweli nafikiri uwaga si inachangia pia wanawake wa Kichaga uwaga hatujazubaa.
Ni kweli.
Sijui wenzangu na nyie, Nyie hamjazubaa ndio maana mko hapa.
Ndiyo.
Lakini kiukweli na imani wanawake wengi sisi wa Kichaga, na ni sifa yetu kubwa ni kwamba hatujazubaa, tunapambana.
Na jambo lingine tu niwatoe hofu hususan hawa mama wa Kichaga. Yaani maisha ni ya kwako peke yako. Wewe ukisema nitaenda kwa Joyce Kiria nionekane, ashukuriwe Mungu mimi sina wazazi wote walio wametangulia mbele za haki. Lakini mimi kama mimi anione ndugu yangu, anione nini, maisha ni ya kwangu.
Maisha ni ya Asante sana.
Ni ya kwangu. Hata ungeniona ukafanyaje, maisha ni ya kwangu.
Asante.
Lazima nipambane, lazima nitoke.
Asante. Kwa sababu ukikaa nyumbani nani anakuja kukusaidia?
Ndiyo. Hakuna.
Au ndugu zako wana uwezo sawa, ni matajiri sawa, wana kipato sawa, lakini hicho kipato chao kinakusaidia wewe?
Hakinisaidii.
Kinasaidia watoto wako?
Hakinisaidii.
Hicho ndio kitu ambacho huyu mwanamke anatakiwa kujiuliza. Napoona aibu kwenda kwa Joyce Kiria kwa sababu ya kile atafanya kile kipindi chake.
Ndiyo.
Hicho kipindi ndio kinafanya watu watuone, ili waone kwamba kumbe pale kwa Joyce Kiria kuna wafanyakazi wazuri, kwa sababu pia tunafundisha maadili.
Yaani hicho
Jamani, mnapokwenda kule muende mkakae vizuri, mfanye kazi zenu vizuri kwa uaminifu. Mtu anasema hebu ngoja nijaribu niende pale kwa sababu wana mafundisho yanayompendeza Mungu. Tusipofanya hivyo nani atatuona? Hawa mabosi ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuhitaji wafanyakazi wangetuonea wapi? Kwa hiyo sisi tunasema mtu yoyote ambaye anatafuta fursa kwetu asiwe ni mtu ambaye anataka kujificha. Kama unataka kujificha hapa fursa upate. Kwa sababu ili tuweze kupata watu lazima tuonekane.
ni kweli. Ndiyo.
Na ukiona aibu, kishaona unaanza kuonea maisha yako aibu, ujue wewe utapata shida hapa duniani.
Ni kweli kabisa.
Utapata shida. Kwa hiyo umeongea kitu kizuri sana na ambacho kimewashikilia wanawake wengi. Tuna wanawake wengi wana shida. Hawana kazi, hawana hela, hawana mitaji, lakini wakiwaza kwamba nikienda pale nitaonekana, anaamua kujificha, anaona siwezi. Lakini huo ndio umaskini wake.
Wake.
Kwa sababu wewe huyo unayemuogopa hawezi kukusaidia. Hata sasa hivi ukisema unamuomba 1000, 2000, 5000, hawezi kukupa. Na mtu ukimwomba mara moja akakupa, hauwezi kumrudia tena akupe. Lakini kama una kazi, kila mwisho wa mwezi si unapata hela yako ndugu yangu. Kwa hiyo hata mtu anayekucheka huko akicheka wewe ya kwako yameenda, una shida gani? Watoto wako wamekula, wamesoma, wewe mwenyewe unatimiza mambo yako. Kwa hiyo wanawake jamani, amkeni, dunia leo sio ya kujificha. Fursa ndio hizi tunazitafuta kwa staili hii, tungejificha hata huu mradi usingekuwepo. Kwa asante sana dada Magreth, yaani umegonga kwenye mshono. Kuna watu nakwambia umewafikishia huu ujumbe vizuri sana. Wananiulizaga kwani Joy hapo nikija lazima nihojiwe? Namwambia yani hiyo ndio sheria namba 1.
Kwa sababu wewe usingenijua mimi kama nisingekuwa huku.
Ni kweli.
Na nisingeweza kutengeneza hii fursa, nisingekuwa naongea na nyinyi na tunaonyesha watu jamani kuna hichi kitu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo asante kwa hilo. Haya. Kwa hiyo umejipangaje?
Nami nakushukuru sana.
Sasa kwenye waajiri.
Ndio.
Waajiri wengine wanasemaga niletee dada mdogo mdogo.
Ndio.
Wanaogopa dada kama Magreth nitamtumaje?
Mm.
Anakwambia wewe nitamtumaje? Kwa sababu waajiri wengine unakuta ni wadogo, umri wake ni mdogo kuliko wewe, lakini wewe ndio uko pale kumhudumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo kwa upande wako unalizungumziaje?
Mimi kwa upande wangu ninalizungumzia hivi kwamba bosi ni bosi, awe mkubwa awe mdogo, lazima respect iwepo.
Eh? Bosi ni? Ehe.
Mimi nimejipanga, ninajua hivi kwamba bosi ni bosi, awe mkubwa ni bosi, akiwa mdogo ni bosi, mtoto wa bosi ni bosi, mume wa bosi ni bosi.
Mhm. Mhm. Ehe. Eh?
Haijalishi ni wakubwa au ni wadogo, lazima respect iwepo.
Eh?
Lazima niwe chini kwa sababu nahitaji kazi, nimsikilize kile bosi wangu anachokitaka, awe mdogo awe mkubwa, haijalishi.
Mhm. Safi. Ehe.
Heshima inaanza kwa mdogo ndipo inapoenda kwa mkubwa. Kwa hiyo akiwa mdogo nitamheshimu, nitamtii, nitamsikiliza.
Mhm.
Akiwa mkubwa vile vile nitamheshimu, nitamtii, nitamsikiliza.
Asante.
Ndio.
Dada Magreth, umepiga kwenye mshono. Jamani mmesikia? Nyie mnasemaga na wanyanyasa. Ndio maana nasemaga huku huku TikTok kuna watu wenye akili kwamba kuna wale mnaosemaga nakandamiza. Nikiwaambia jamani, bosi ni bosi. Ukikutana na mtoto wa bosi ni bosi.
Yes.
Ukienda pale unahudumia watu wote mle ndani.
Ndio.
Mnasemaga vipi? Na wanyanyasa. Msikilize sasa anayejitambua. Na hawa ndio wanaenda kulipwa 500,000. Unafikiri dada kama huyu ataenda kulipwa 100,000, 150,000 au traditional? No. Huyu anaenda kulipwa 500,000. Ndio hao tunaosema professional. Na mabosi msikilize, najua na nyie mnafuatilia. Ndio maana tunawaambiaga chukueni watu wanaojielewa. Nyinyi mnakaa na wadada traditional ambao yeye ukimwelekeza au anavyokuja huko nyumbani anaanza kuona ananyanyaswa. Lakini sikiliza alivyoongea professional dada nani hapa. Amesema yani mpaka mtoto wa bosi ni bosi.
Yes.
Imagine. Maana kuna wale wadada wanaweka mipaka tu, akimwona bosi tena anayetoa hela, kati ya mume na mke anasoma yupi ambaye anatoa hela.
Ndio.
Umeona eh? Kumbe wenyewe wamegawana majukumu, mwingine anakaa nyumbani analea familia, mwingine anaenda kutafuta hela.
Ndio.
Lakini dada yeye anaangalia tu anayetoa hela mfukoni. Nani anaacha hela? Baba, huyo ndio bosi. Au nani anayetoa hela? Mama. Kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika. Kuna wamama nao ndio wanatoa hela, wababa wako nyumbani wanaendelea na majukumu ya familia au wana kipato lakini sio kikubwa kama cha wake zao. Unakuta dada anakuwa na tabia ya kudiriki kumdharau mume wa mtu, bosi wake, kwa sababu anaona kama ana hela nyingi. Mwenye hela ni mama. Kwa hiyo anakuwa anamnyenyekea zaidi nani? Huyo mwenye hela. Hiyo ni tabia mbaya. Kwa hiyo nimependa sana somo ulilolitoa. Wewe umeongea, kwa sababu nikiongea mimi wanaona la huyu anavutia tu si mradi wake, anatafuta hela. Kumbe mimi nawafundisha namna sahihi ya kupata hela, kwamba unapoingia kwenye familia wewe umeenda pale kuwahudumia.
Ndio.
Kila mtu mle ndani ni bosi wako.
Ndio.
Wadada ukiongea hivyo hao traditional wanakasirika, wanatukana, wanasema ni unawakandamizana. Anasema jamani, kama unakandamizwa Wadada Center usije, sisi tunakufundisha namna ya kukua. Hata kama ni traditional, leo ni traditional, kesho uwe smart, kesho kutwa uwe professional.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu dada hapa hakuanza hivi hivi, si kuna mahali ulianzia, ulikuwa hujui kabisa kupika, ukaingia kwenye kikundi ukajifunza, umeenda huko umepata uzoefu.
Amani. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jamani, ili ukue lazima ujifunze. Na sisi hapa tunatoa masomo mazuri sana ambayo yanaweza kukusaidia kukujenga. Na nimefurahi ninapopata wadada ambao wana uzoefu wa maisha na wana uwezo wa kufundisha. Yaani kama dada Violet,
Magreth.
Magreth, nimechanganya. Yote aliyoyaongea hapa, yani niseme ametufundisha. Yani amekuja hapa kufanya awareness au training kwa wadada mitazamo sahihi. Na katika mtaala wetu somo la kwanza kabisa ni mtazamo, kwa sababu mtazamo ndio unaweza ukakujenga au ukakuvurugia. Alichokisema ni mtazamo chanya kwenye kazi. Mimi sina mashaka. Yaani sina mashaka bosi ambaye utakwenda kumfanyia kazi na uhakika atapata service nzuri sana. Kikubwa ni kutakia kila la heri, nenda kachape kazi, Mungu akusimamie. Mwisho wa siku, sijajua malengo yako. Umekuja kwenye mradi wetu, unataka kufanya kazi ndani ya muda gani? Unataka kupata nini? Labda kuna kitu, biashara, mtaji, nini?
Mimi nimeshasema mimi ni single mother na ninasomesha mtoto. Matamanio yangu nione mtoto wangu akisoma na mimi nikipata mtaji nikifungua tena ile katarini yangu kwa upya kwa usmati zaidi niweze kuhudumia watu. Kwa hiyo itanibidi kule ninakoenda nikawe balozi mwema, nikapige kazi ili niweze kufikia malengo. Niwaambie tu wadada, tunapoenda kwenye kazi tujitume, tujue kwamba pale tumeenda kikazi zaidi. Tunyenyekee, tujitume ili tuweze kutoka kimaisha na sisi kesho tuajiri watu wengine. Ni lazima sisi kwanza tuanze kujituma. Kujituma ndio msingi wa maisha yetu, ndio utakao tutoa sisi kwenye changamoto zetu tulizonazo. Ndio.
Umemaliza. Mimi nasemaga nafundisha, lakini naona wewe unafundisha zaidi. Haya, asante sana. Kila laheri.
Asante sana.
Haya.